Wa miguu sisi tunaamini mara zote mechi inayofuata ndio mechi ya muhimu, sio mechi ambayo imepita hauwezi ukaundo matokeo. Of course matokeo yana disappoint kwa maana ya kutokushinda, kwa sababu target ilikuwa ni kupata matokeo kwenye first game. Sasa nini ambacho kipo ni kwamba ni lazima tusahau haraka tuweze kurecover na kuanza kufocus kwenye next game, sio ndio kitu ambacho ni cha maana. Kama tutaamua kuendelea kusikitika, it's very obvious game ya pili itakutana tukiwa bado hatuko tayari. Bado mechi ziko mbili na kwa hivyo nafasi bado iko wazi, na sisi tunaamini kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kushinda mechi zinazofuatia na kufikia malengo ambayo tuko nayo kama timu kuhakikisha kwamba tuna qualify. Nimesema kuanzia mwanzoni kwamba kwanza tunadili na watoto wadogo, sio? Kama unadili na watoto wadogo hautegemei kupata consistency ya kile ambacho unataka muda wote wakupe. Of course washambuliaji wamefanya ambavyo wameweza kufanya, sio? Lakini pia timu nzima imefanya kile ambacho kilikuwa kinawezekana kufanya. Makosa kwenye mpira wa miguu yapo, na kazi ambayo tuko nayo siku zote kwa wachezaji, kwanza lazima tuangalie wana improve katika areas gani. Hauwezi kusema kwamba wana improve katika area hii kama bado kulikuwa hakuna shida ambayo imeonekana. Kwa hiyo ni homework kwetu sisi kama technical staff, lakini pia ni homework kwa watoto, kwa sababu vitu ambavyo vinatokea ni vitu ambavyo all the time tutakuwa tunavifanya na more or less tunafunga magoli ambayo yanafanana. Tumetoka kwenye first half, of course tulikuwa tumeshafungwa goli 3-1 tayari, sio? Unasema nini kwenye dressing room? Neno ni moja tu kwamba wanaongoza, hawajashinda mechi. We still have the other 45 minutes, sio? Mpira kupita kwenye mstari wa goli unatumia sekunde moja. Dakika 45 ni nyingi sana, sio? Kwa hiyo hatupaswi kwa namna yote ile kwenda tukiwa tumeinama. We have to put our chest up na we have to give a fight with discipline. Mwisho wa siku tunaweza kupata matokeo, sio? Eventually that is what happened. Yes, mechi ya kwanza tumepoteza. How many games do we still have? Bado tuna mechi mbili. Kwa vyote vile ambavyo ipo, there is no way unaweza uka give up kwa wakati. The least you can do ni kuhakikisha kwamba watoto wanarecover kwa haraka na kusahau nini ambacho kimetokea and thereafter kuanza kuplan ajili ya next game. Wakati tunaingia uwanjani tulikuwa tuna jambo moja kubwa ambalo tulikuwa tumelisema kwenye plani ambayo tulikuwa nayo kwamba lazima tuwe tuna mawazo sawa tukiwa tuna mpira, lakini pia tuwe tuna mawazo sawa wakati hatuna mpira, ili tuwe tuna reaction speed ambayo of course itatupa balance wakati wa kushambulia na wakati wa kuzuia. Nimesema mwanzoni kwamba tunadili na group ambayo of course hauwezi kupata kile exactly ambacho unakitaka. Kwa maana ya kuridhika kwa ile reaction ya kwao tunapopoteza mpira, obviously kama ambavyo mtu mwingine aina yote hawezi kuridhika, mimi pia siwezi kuridhika kwa sababu we are reacting slow, sio namna ya kurecover mpira pia tunachelewa. That's why kwenye moment kubwa tulikuwa ni watu ambao tunafanya kazi ya kucover. Goalkeeping ni idara, sio? Ni idara. Kama idara, maana yake tunapokuwa tumefanya makosa, mwalimu anapenti yale makosa na kuhakikisha kwamba anafanya correction. Expectation ambayo tunakuwa nazo ni kwamba tunapompa tena nafasi goalkeeper ambaye alikuwa amefanya makosa na akafanya marekebisho, we expect to have the improvement. We cannot give up kwa watoto kwa sababu wamefanya makosa, lakini mwisho wa siku inatugharimu. Pengine kuna somo kubwa zaidi la kujifunza kwenye hilo kuliko kuona kwamba tunakosea kitu gani kwenye outfield players. Kwenye goalkeeping of course kuna changamoto, it's evident, kila mmoja anaweza kuona.